Tumechaguliwa ili tuendeleze utakatifu.
Amen.
Hatujachaguliwa ili tuishi maisha ya hovyo hovyo.
Amen.
Unajua kuna nyakati hata mapepo yanashangaa. Mapepo eti. Mapepo katika vikao vyao wanashangaa. Wanasema fulani ni Mkristo anajidai Mkristo we subiri tu nimpime. Ukipimwa kidogo huu umeanguka. Wanacheka.
Uongo.
Nasema si nilisema kwamba ameokoka yule. Mbona tulimpima kwa hiki tu ameanguka. Bwana tusaidie.
Amen.
Tusiwe watu wa kuneglige utakatifu. Itatugharimu. Tukipoteza utakatifu ndani yetu, tutajiingiza katika mateso.
Mm.
Nafsi ya mwanadamu kama haijatawaliwa na utakatifu, itatawaliwa na uchafu.
Ndiyo.
Yes.
Kinyume cha utakatifu, diferansi ya utakatifu ni uchafu. Bwana tusaidie.
Amen.
Amina.
Neno letu ni kuchaguliwa. Kuchaguliwa. Bwana katika kumchagua mtu analenga, anakuwa na objective. Na ikiwa Bwana ametuchagua, sifa mojawapo anayotaka kuiona ndani yetu ni utakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio sifa muhimu, hachana na vingine vyote. Hakuna upendo utakaokuwa nao na hauna utakatifu. Utakatifu ukiwa ndani yako, upendo kwa vyovyote utafanya nini?
Utaonekana.
Utaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Biblia inasema katika mstari wa 5, mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine atajiita kwa jina, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Haya ni majitapo ya watu waliokombolewa, majitapo ya watu wanaotembea na utakatifu.
Mm.
Mtu aliye mtakatifu anajigamba, anajipiga kifuani ya kwamba mimi ni wa Bwana.
Amen.
Tufikie viwango vya kujitapa kwa watu ya kwamba mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Mungu anahitaji kuwaona watu anaojivunia duniani wanajitapa, wanasema mimi Ivete, mimi William, mimi Wilson, mimi Moise, mimi Mutambala. Kanisa la ICC, sisi ni wa Bwana.
Amena.
Tufikie hatua ya kusema hivyo.
Hallelujah.
Mwingine aseme kwenye kanisa lake ya kwamba mimi kwenye Swahili Pentecoste mimi ni wa Bwana. Mwingine aseme mimi Mennonite, mimi ni wa Bwana, mimi Methodist, mimi ni wa Bwana. Tutajitapaje sisi ni wa Bwana na kama utakatifu hauonekani?
Ndio. Amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuendelee kutafuta uso wa Bwana.
Amena.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kutafuta uso wa Bwana.
Praise the Lord.
Unapoutafuta uso wa Bwana, unatamani kukutana na moto ulao, moto ambao utaondoa uchafu wote.
Praise the Lord. Yes.
Wale wakrezere wa oro wanajua hiki. Kule kukontware oro ili iweze kung'ara inapitishwa kwenye moto wa 80 degré 100 degré.
Amena.
Oro inapita mule, uchafu wote unaondoka, oro ndipo inaanza kung'ara. Ndio unaona erene, vikuku vikuku ambavyo wanawake wanavaa vinatokana na oro. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka iwe vile ilivyo, ina maana ilipita kwenye moto. Ukiona mtu anaogopa kuwa karibu na Mungu kwa njia ya maombi, huyo mtu ni mchafu. Huyo mtu ni mchafu. Tamani kuwa karibu na moto. Wewe ukiwa dhahabu safi, rafiki yako ni moto. Haleluya!
Amina.
Amena.
Dhahabu safi Inatamani kuzunguka zunguka ndani ya moto, kwa sababu inajua kwamba moto unapopita juu yake uchafu wote unaondoka. Ndio kung'ara kwake, uchafu wote ukiondoka, dhahabu inang'aa.
Amen.
Maisha ya dhambi, maisha ya dhambi ni maisha inayoleta aibu kwa wachaguliwa.
Amen.
Kanisa la Mungu linatukanwa duniani kwa sababu ya hali ya kushindwa kusimama katika hali ya utakatifu.
Amen.
Fulani anajiita yeye ni mtakatifu, fulani na yeye. Alafu shetani anarubuni watu eti. Anasema hivi kwamba watu wengine akiona anaanza kuambiwa kwamba wewe haujasimama vizuri, anasema kwamba hayo ni majaribu, hayo ni majaribu, ninajaribiwa. Watu wanahitaji waone utakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Watu wanahitaji waone utakatifu ndani yetu.
Amen.
Haujawahi kutembea ukakutana na watu wawili alafu baada ya mimi kupishana watu wanakuteta? Haujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Ndiyo.
Watu wanakusema eti kwamba huyu, kama hapa Akron, kama hapa Ohio kuna watu wa Mungu, huyu bwana, huyu mama, huyu kijana, huyu binti, huyu ni wa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa unashangaa kuona mtu anasema kwamba watu wakimsota kidole kwamba wewe hujaokoka wewe. Anageuza kibao eti kule kuambiwa hajaokoka ni jaribu. Watu wanafanya evaluation ya maisha yako na jinsi ulivyo.
Amen.
Hiyo ni evaluation, tathmini wanayoifanya, maisha wanayoangalia ulionayo na jinsi unavyoenenda havifanani.
Ndiyo.
Lakini tufike hatua tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Isaya alijirekonetre, anasema, Bwana, ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama mtu kujirekonetre, mtu kujitambua. Unajua hata mtoto ukiwa unamwadhibu akijirekonetre akisema mama, nimekosea unisamehe, upendo unarudi maradufu. Upendo unarudi maradufu. Tufike hatua kanisa tujitambue sisi ni wachaguliwa, na sifa mojawapo ya wachaguliwa ni utakatifu. Tukiwa watakatifu, matunda 9 ambayo mhubiri wa kwanza alisema yataonekana ndani yetu.
Amen.
Hatutakuwa na mabishano kwa watu wanaotuona huko nje. Watu watasema ya kwamba hakika kama huu mji unastahimili, kama huu mji unabarikiwa, ni kwa sababu ya hawa.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mataifa wanatafuta ushahidi, na huo ushahidi témoignage wanayoitafuta, wanaangalia, wanajaribu kuangalia maisha yetu na maandiko yanasemaje, alafu Yesu tunayemwabudu aliishi vipi?
Yes.
Wakilinganisha maandiko, maisha yetu, wana neno la kusema. Hakika Mtambala ameokoka, hakika William ameokoka, hakika Ivete ameokoka, hakika Wilson ameokoka, hakika Malanga ameokoka, hakika kanisa la Mungu liloko duniani limeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yako wazi sana kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 inasema sisi ni chumvi ya dunia, tena nuru. Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Maandiko yanasema haifai, inatupwa na kukanyagwa. Maneno yetu lazima yakolee chumvi.
yamfae kila anayesikia.
Amen.
Uwe kazini kwako, fanyika chumvi, unautunza utakatifu. Uwe nyumbani, fanyika chumvi, unautunza utakatifu. Uwe kwa familia yako, famille restreinte, famille étendue, uwe chumvi, yani unadhihirisha utakatifu. Watu wakiwa wanatutathmini gizani gizani huko, tutawavuta wengi katika fikra.
Amen.
Hata kama hawajafika kanisani, lakini tutakuwa tumewavuta kwa Kristo bila kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mstari wetu wa mwisho kulingana na muda wetu, mstari wa 6 na wa 7 unasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, agizo hilo, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Si ameambatanisha na kitabu cha Ufunuo, Alfa na Omega. Zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine.
Amen.
Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale? Na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtokea Isaya, anamwambia Isaya kwamba waambie taifa la Israeli ya kwamba mimi ni Mungu, mbele yangu hakuna Mungu mwingine na nyuma yangu hakuna Mungu mwingine. Ni nani miongoni mwa hili taifa? Ni nani miongoni mwa Waswahili? Ni nani miongoni mwa Waafrika walio Marekani? Ni nani miongoni mwa Wakongomani atakayesimama na kulihubiri, atakayetangaza fadhili za Mungu mahali hapa uhamishoni tulipo? Ni mtu asiye na hila. Kwa lugha nyingine, ni mtu anayeitwa mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba ni watakatifu walioko duniani, hao ndio Bwana anapendezwa nao.
Amena.
Hakuna kitu kizuri ambacho Mungu anajisikia kupendezwa kama utakatifu. Kama kanisa hili tutakuwa watakatifu, kama kanisa la Bwana lililoko Marekani tutakuwa watakatifu, Bwana atapendezwa na sisi.
Amen. Amena.
Na Bwana akipendezwa na sisi, itatupa valeri hata katika serikali ambayo inatulinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amen.
Serikali inatamani ione watu watakatifu, watu ambao watalitia jina la Bwana katika kila jambo. Janga likifika katika nchi, watu wa kwanza kutafutwa ni watakatifu. Serikali inakuwa haraka, watakatifu, ombeni kwa ajili ya hili. Ina maana watakatifu wapo. Tumeona kipindi cha korona, Bwana alijitwalia utukufu kwa sababu watakatifu walifanya nini? Tuliomba na Bwana akafanya. Milango iliyokuwa imefungwa ikafunguka, watu wakaingia Marekani kwa wingi, watu wakaenda Sweden kwa wingi, watu wakaenda Kanada kwa wingi. Hivi haujaona wimbi lingine la kuzuia watu wasije Marekani? Watakatifu tunahitaji kusimama ili kuhakikisha mlango umefunguka wa ndugu zetu kuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Bwana akutane na rais.